Karibu Gilly Bonny Online TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike.
Lakini labda nianze kwa kuzungumzia waziri mmoja ambaye wenzetu hawa wa upinzani walimsema sana alipokuwa waziri wa maliasili na utalii. Na huyu si mwingine ni ndugu Lazaro Nyalandu. Unajua, ukiwa unaishi kwenye nyumba ya vioo usianzishe vita ya mawe. Kuna wengine, kwa wale mliokuja wapya humu bungeni, mnatakiwa mjifunze mazingira ya humu. Kwa hiyo mtu amesema nimeanza kazi kwa kufukua makaburi. Sasa sitaki kuwakumbusha aliyotokea huko nyuma, lakini naomba tu niwape uhakika kwamba mimi huwa sichezewi chezewi. Na mtu amesema nimeanza kazi hii kwa kufukua makaburi, na mimi nasema leo ninafukua moja, na ninaanza kufukua hilo moja kwa maelezo yaliyotolewa na wabunge wetu hawa hawa wa upinzani kwenye bunge lililopita. Walisema ndugu Lazaro Nyalandu kazi yake ni kustarehe kwenye mahoteli ya kitalii, kazi yake ni kutembea nchi za mbali huko Marekani wapi na warembo. Wakasema alitembea, alienda Marekani na Aunt Ezekiel. Wakasema ndugu Lazaro Nyalandu anatumia helikopta za wawekezaji kwa shughuli zake binafsi za kisiasa. Na ndugu Nassari alisema kwamba kama Dr. Slaa angeshinda urais mwaka 2015 na akampa yeye uwaziri wa mambo ya ndani kwa siku moja tu, angeanza kwa kushughulika na mawaziri wa hovyo kama Lazaro Nyalandu. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, leo ninaeleza kwamba kwa nini ndugu Nassari alikuwa sahihi. Ndugu Nassari alikuwa sahihi kwa sababu wakati waziri Nyalandu akistarehe kwenye hoteli ya Serena pale Dar es Salaam, akitumia helikopta ya mwekezaji wa TGTS,
Taarifa mwenyekiti.
mezani kwake
Mwenyekiti, taarifa.